Ahalani wasahlani wa marhaba bwana, karibu sana uweze kuungana sisi sehemu hii pekee ambayo inatupa furaha, inakupa burudani. Hii ni Mashesho TV, the brand of East Africa. Make sure unabonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Kwenye kila hatua ambayo tunaipiga, basi hakikisha unaipiga na sisi. Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda pamoja, yani sako kwa bako. Asante sana bwana. Ninayo taarifa njema kutoka Mashesho Technology. Hawa ni wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama kama CCTV camera. Wanakuletea ofa kabambe ya kufungiwa cameras kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Huenda unahitaji kufungiwa kamera kwenye eneo lako la biashara kama dukani, eneo lako la ofisi na eneo lolote lile ambalo unahitaji kuweka usalama zaidi. Kwa hivyo wako tayari kukuletea huduma hiyo popote pale ulipo ndani ya Tanzania, mikoani pia. Usihofu, usijali, wewe chukua namba zao za simu, wapigie, waambie bana, mimi nahitaji huduma 1 2 3, na wao watakuletea. Alafu kizuri zaidi, mifumo yao hii ama kamera zao hizi wanakuunganisha na simu yako, kwa hivyo utaweza kucontrol na utaweza kuona kila kitu kupitia simu yako ya mkononi kiurahisi kabisa, yani bila shida, bila tabu yoyote ile. Kwa hivyo hakikisha unawacheki hawa jamaa, kwa sababu ni msaada mkubwa zaidi kwenye swala zima la ulinzi na usalama. Yes bwana, wakati Dar es Salaam Young Africans ikiendelea kuhangaika kutafuta mshambuliaji mara baada ya aliyekuwa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele kumuuza huko Pyramids, kwa hivi sasa klabu hii bado haijapata mbadala wa mchezaji huyu, bado wanajaribu kutafuta nani ambaye ataweza kufaa, nani ambaye ataweza kuisaidia timu kwenye ufungaji wa magoli. Lakini leo hii Fiston Kalala Mayele ameonekana akiwa na wachambuzi wa soka kutoka hapa Tanzania. Hawa wachambuzi ni maarufu zaidi. Huyu ni mzee wa Jambia ambapo ameonekana akiwa amepiga picha sehemu moja hivi ambayo hatuifahamu ni wapi, lakini ni wao wakiwa na kicheko. Sijui walikuwa wanazungumza nini, wanajua wao. Lakini mchambuzi huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika akasema, mshambuliaji bora wa kigeni kuwahi kuvaa jezi ya Gongowazi Fiston Kalala Mayele, best import. Alafu akasema imagine Kalala Mayele mbele ya Pacome na Aziz Ki, Max Nzengeli, mipango sio matumizi. Sijui ingekuwaje lakini ningekuwepo, I promise you babla. Oya, chukua viatu vile mwanangu, zawadi zawadi ujue. Mayele Fiston kamtagi hapo kaweka emoji za kicheko. Bwana, hao jamaa nimeona pia Jemedari naye ameweza kuposti na kaandika walaka wake kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Fiston Kalala Mayele. Mzee wa Jambia pia hivyo hivyo na yeye akiwa na Fiston Kalala Mayele amemwaga makopa, amemwaga hisia zake. Kwa hivyo yes, sijui itakuwaje, lakini za chini chini inasemekana mwamba huenda akawa amekuja kwa ajili ya kuzungumza kurudi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, dirisha dogo ama dirisha kubwa la usajili, kwa sababu pengo lake ni kama bado halizibiki kwa hivi sasa, au sio bana? Hakikisha unakuwa karibu na sisi, tuendelee kukupa burudani, tuendelee kukupa habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania hata nje ya mipaka Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema.